Siku kwa siku uko kwenye vita, na vita yetu sio sababu ya wale tunaona.
Day by day we are at war. And our fight it's not because of the people that we see.
Haleluya. By the way, kama vita tulikuwa napigana ya kiroho ilikuwa batu tuko naona, tungepigana Bwana, tungepika mangume na vipasi na migulu vyote, lakini vita vyetu ni katika ulimwengu wa kiroho, katika mambo hatuyaone.
If we are fighting spiritual world with the people that we see, we could have fought. We could have fight with our wrist and all our feet. But our fight is in the spiritual world, in the things that we don't see.
Nataka twende katika ulimwengu wa kiroho, twende tukapigane hiyo vita.
I want us to go in that spiritual world. Let's fight that battle.
Nataka twende katika ulimwengu wa kiroho.
I want us to go in the spiritual world.
Wewe unajua yale unayapitia, unajua yale yanakubloke, yale yanakuzuia usiendelee, yale yanakufanya uendelee mahali ni kama vitu haviendelee tena mzuri.
You know what you're going through. You know what's blocking you. You know what's making you not to succeed. What's making you not to succeed where you're going.
Wewe ukaingia katika ulimwengu wa kiroho, yale yanasimamisha mambo yako asiendelee.
I want you to go in the spiritual world. Whatever is stopping, whatever your things not to succeed.
Amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele. Yeah. Amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, yes, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina. Yes. Ni wakati wa kumwita Bwana. Ni wakati wa kumwita Bwana, mweleze Baba, niko hapa, mimi siwezi, kuna vita vinaniinukia, kuna matatizo yananiinukia, Baba, siwezi kusimama. Wewe unanipigania, wewe mtetezi wangu. Yale mambo mimi sijue, yale mambo yanakuja katika maisha yangu ambao wakati ingine mimi sikubali. Yesu, ninaalika ukanipigania. Yesu, nipiganie, nipiganie Yesu, Yesu nipiganie. Roho Mtakatifu ingilia katikati, Roho Mtakatifu ingilia katikati. Haya mambo yangu siyaweze, haya mambo yangu yanaenda mabaya, ni wewe Yesu utaingilia katikati. Huyo shetani mwenye kuleta lelelelelele baba yeketelelelele yeketele babo, ni wewe Bwana akalelekala yeketelelelele. Yes, inawezekana, inawezekana. Baba jitukuze, Baba jitukuze, mfalme wa ajabu, moto wako Bwana wenye kutatua, wenye kuharibu mapango ya giza. Yelelelelelelele. Baba onekana, onekana mfalme, onekana Baba. Yes, moto wako Bwana, moto wako Yesu, moto wako Yesu, moto wako Baba. Baba jitukuze, ondoa giza hiyo, ondoa giza, ewe giza ondoka, ewe giza ondoka. Yesu ondoka, ondoka. Wewe Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo mfalme. Yesu, moto wa Yesu Kristo, moto ye, moto, moto, moto wa Yesu Kristo, moto umeshuka pale, moto umeshuka pale. Ondoka we shetani na mambo yako yote, ondoka we shetani na mambo yako yote. Ewe pepo wa giza, ewe pepo unaosumbua watu, nimekutoa, nimekutoa. Eka sasa katika Yesu Kristo, enenda katika Yesu Kristo. Wewe kusumbua watu, wewe kusumbua watu, nimekuamrisha utukufu wa mfalme katika Yesu Kristo mfalme. Baba jitukuze, jitukuze Bwana, pepo wa usherati nimekukimbiza Bwana, pepo wa uchawi nimekukimbiza, pepo wa kuleta mandoto mubaya. Nataka niombe kwa sababu ya mapepo wa ndoto. Kila siku unalala unaona uko nakimbizwa, uko nalota mambo hauielewe. Hata wakati mwingine unalota ndoto hauwezi kuishika, inachukulia bila kujua ilikuwa ndoto ya baraka yako. Nataka niombe kwa ajili ya mapepo wa giza wa kuleta ndoto wabaya na kupoteza ndoto. Enda mbele ya Bwana, mweleze ndoto yangu ni baraka yangu, ndoto yangu haitapotea, ndoto yangu haitanyakuliwa. Mweleze Bwana ndoto yangu, ndoto yako. Mweleze Bwana ndoto yako itatimia. Mweleze ndoto yangu itatimia, haitazuiliwa na mtu. Ndoto yangu itatimia. Nimesema ndoto.
Ndoto yangu itatimia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ya mama huyu itimie, ndoto ya dada itimie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto yako Yesu, ndoto yako Yesu. Lelelelele. Yelelelele. Moto wako Bwana, Baba wote. Motema nanga, motema nanga, motema nanga, motema nanga, motema nanga, motema nanga, motema nanga. Amina lele. Yes! Inawezekana, inawezekana. Ndoto haitapotea tena, ndoto haitapotea. Yesu aseme, ndoto haitapotea, ndoto haitapotea, ndoto haitapotea. Itatimia, itatimia, ndoto itatimia, ndoto itatimia. Moto wa Yesu Kristo kwa ajili yako. Mungu akubariki. Naomba kwa sababu ya maproje. Kuna watu walipewa maproje, kuna watu Mungu mwenyewe aliwazungumzia akawaeleza fanya hivi, anzia pale, fanya hivi na hivi. Inakaa ni kama iendelee, inakaa kama mlima. Nataka uombe kwa sababu ya hiyo ndoto, hiyo projet. Mweleze Bwana kama ni wewe ulisemaka ikatimie. Haijalishi ile shetani ameachilia. Nimeingia katika ulimwengu wa kiroho. Nataka uingie katika ulimwengu wa kiroho. Piga vita. Huyo mzee ni Mungu alikupatia, huyo mke ni Mungu alikupatia, huyo mtoto ni Mungu alikupatia. Mweleze Baba, naomba huyo mtoto wangu arudie, hiyo ndoa yangu isimame, hiyo kalabolekete. Mweleze Bwana mtoto, mweleze Bwana mtoto ataonekana tu, mtoto ataonekana tu, ndoa itarudi tena vizuri, familia itasimama tena. Mweleze Baba, niko hapa, inawezekana. Mweleze Baba, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Hiyo ministri itasimama, hiyo huduma itasimama, kwa kuwa wewe Baba uko na mimi, wewe Bwana uko na mimi, utanipigania, utanitetea. Teketee mfalme, ninakupa asante mfalme wa ajabu. Amina lele. Ombea ndoto yako, ombea ndoto yako, projet yako ni baraka. Amina lele, amina lele, amina lele. Kuna mambo nataka isimame, itasimama, itasimama, itasimama. Yes, inawezekana, inawezekana. Huduma itasimama, huduma itasimama, familia itasimama, watoto wataonekana, kazi ya mikono itasimama, kwa sababu wewe Kuna mambo natarajia katika roho yako, na haya mambo kila wakati unapoifikiria ni kama inapoteza akili. Kuna mambo unafikiria wakati ingine, ukifikiria ni kama hata akili inakupotea, hauwezi kufikia. Ule ni pepo wa shetani, hataki ufikie ile mawazo uko nayo. Kuna mawazo makubwa Bwana yuko naweka ndani yako, kuna kitu kikubwa yuko anataka kuinua ndani yako, lakini ile shetani yuko na kipinga, anafanya kila siku rudi nyuma. Nataka umweleze Bwana katika ulimwengu wa rohoni, nimekichukua sasa, nimekiitisha sasa. Mweleze Bwana, nimekipokea, nimekiitisha, kimekuwa changu kuanzia siku ya leo. Shetani hata kichukua tena kuanzia siku ya leo. Hiyo ni baraka yangu, ni ahadi yangu. Bwana, ulisema tangu nikiwa mtoto nitaipokea, haiwezi kuchukuliwa. Haijalishi kile shetani amefanya, haijalishi kile shetani amesema, nitaichukua, nitaipata mfalme. Katika Wiki hii nitaenda kuomba wiki inayokuja. Kama unasikia kuna kitu unaombea muda mrefu, narudi kusema umeombea muda mrefu, unasikia hata umekata tamaa, unafika hata mahali hujue kama vitaendelea tena havitaendelea. Wiki hii fanya mafungo na mimi siku moja, mimi nikiendelea katika yangu, pata nafasi tu siku moja, na ningekuomba hata iwe Saturday ujifunge, kisha Sunday ukuje tuone kama ule Mungu tunakuelezea anaishi ama haishi. Next week nataka tuombee hiyo jambo. Baba, ninakushukuru, ninakuinua sababu ya wapendwa hawa ambao walikuja mahali hapa sababu ya jina lako. Uende ukasimame, watie nguvu, watie nguvu Baba, katika ulimwengu huu ambaye shetani aliachiliwa kuleta matatizo ya hapa na pale, kuwafanya wengine wakuwa watumwa wa wengine katika ulimwengu wa rohoni, wengine wakipandwa usiku kama punda kwenda kufanyishwa kazi, wengine wakifanyishwa hata mambo wanafikiria katika vichwa zao waisahau, wasifikirie tena, wengine wafanya hata nyumba zao zisiishi tena, zibomoke, wakae kama vile watu hawana mwelekeo tena, sababu yule shetani aliachiliwa duniani. Nasi tumemtambua na mbinu yake yote, na umetueleza kwamba vita vyetu sio vya kimwili, ni katika ulimwengu wa rohoni. Nasi Bwana tumepiga vita katika ulimwengu wa kiroho. Baba, tunataka tupate ushindi kama Paulo alivyosema, nimevipiga vita vyema, hata nimesubiri tu taji ya uzima wa milele. Acha Bwana wapendwa wakaseme tumepiga vita na tumeona Bwana akituingilia katika maisha yetu. Ninawacha mikononi mwako. Ewe pepo wa giza, nimekuamurisha toka, enda. Ewe pepo wa giza, enda, uache uhuru, enda, hama. Nimekuamurisha enda, yes, enda kwa jina la Yesu Kristo. Enda, toweka, toweka, uache uhuru, toweka, toweka, yes, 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 enda katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu uko juu yako, teketea, teketea, hata hekalu ipate kwa uhuru. Nakushukuru Baba, nakushukuru Baba kwa upendo wako. Ni wewe Baba, jitukuze wanapoenda, uwema wako ufuatane nao mahali pote wanapokuwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neema ya Yesu Kristo ipate kwa juu yako.